Asifiwe wana wa Mungu popote pale mnaponifuatilia na kunisikiliza. Hapa ndipo dunia ambapo tumefika. Tutahubiri kwa mifano, tutawatolea watu mifano namna jinsi dunia inavyoelekea na namna jinsi dunia inavyoenda. Kuna watu watasema, na wewe mtumishi umezoea, acha watu tuendelee kula maisha, kufurahia dunia. Sikiliza ini. Watumishi wa Mungu hawatakoma kuionya dunia, wakazi wa dunia. Hila mashetani ndio watakuwa yanatoka. Na wewe usihubiri, unahubiri una nini mifano sina nini? Sasa ngoja nizungumze kitu hapa kwamba hapa ndipo dunia ambapo tumefika. Video hizi ambazo nimeziweka hapo ni mifano ambayo watu waweze kujifunza kwamba hapa ndipo tumefika. Watu wanavyocheza na wanachukua video na wanaposti mitandaoni. Uone namna teknolojia itakavyoangamiza watu. Angalia hicho kitu kinachoendelea hapo. Kinachoendelea hapo, namna dunia ambapo tumefika. Nimeangalia na video nyingine hadi vya wanafunzi, angalia vinavyocheza, ni hatari. Hata wizara hizi video inabidi waangalie hii shule. Sasa leo nitanukuu mafungu kadhaa. Nianzie kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 6 na ule mstari wa kwanza. Inasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao mabinti ya wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Mstari wa 3, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Umeona jinsi wanadamu walivyozaliwa kipindi kile cha Nuhu, wakawa wanatenda mabaya. Automatic Mungu alikuja kawaangamiza. Lakini Mungu hakuangamiza pasipo kuwaonya. Mungu anaangamiza lazima kuonye. Alimtumia mjumbe wake Nuhu akawaonya watu, lakini watu wakawa binafsi, wakawa mioyo yao ni migumu sana kuelewa. Mungu akawaangamiza. Sasa tusome kitabu tena, kitabu cha Isaya 24. Dunia inafanya nini? Isaya 24 na ule mstari wa kwanza inasema hivi: tazama Bwana aifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake. Bwana aifanya dunia kuwa ukiwa, haipindua na kuwatawanya wakao ndani yake. Yaani sisi tunaokaa hapa, anasema Bwana ataipindua dunia na kututawanya sisi tunaokaa. Kwa nini? Mstari wa 3, Isaya 24 mstari wa 3. Dunia hii itafanya tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unazofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanazofika. Umeona, anasema watu wakuu wa dunia wanazofika. Dunia imetiwa laana. Vitu kama hivi ambavyo vinaendelea. Sasa nizungumze kitu hapa. Hivi tunapohubiri Injili, tunapoomba watu wawe wema, kwamba tunaombea dunia amani inapokuwepo ndo watu waendelee kufanya mabaya kama haya, vitu kama hivi watu waendelee. Mimi naamini Injili ni uweza wa Mungu unaobadilisha tabia ambayo ulikuwa nayo. Kama ulikuwa mwizi unabadilika, kama ulikuwa kahaba unabadilika, kama ulikuwa jambazi unaacha. Ndio uhalisia wa Injili. Uhalisia wa Injili sio kwamba eti tunapohubiri ndio uendelee na yale mambo. Angalia hata Yesu alipokuwa akimponya mtu akwambia usije ukatenda dhambi. Kwa maana dhambi ndiyo chanzo cha ghadhabu zote, laana zote na mambo yote. Kwa sababu ya nini? Ya dhambi. 19, Isaya 24:19 anasemaje? Anasema hivi. Anasema dunia hii kuvunjika inavunjika sana. Inavunjika sana. Dunia hii kupasuka imepasuka sana. Dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utaielemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Anasema dunia hii inalewalewa kama mlevi, itaanguka na haitainuka nini? Haitainuka tena. Anasema inawayawaya.
Imelewa. Kwa maana yake automatic kwamba dunia imechoka. Angalia hapo namna jinsi hapo vitu vinavyoendelea. Ni kwenye maukumbi ambao wanayosema ni starehe na nini. Sasa angalia kitu ambacho kilitokea, Mungu akawaangamiza wale watu wa Sodoma. Mathayo 24. Nianzie Mathayo 24, ni mazungumzo ya Yesu. Mathayo 24 mstari wa 12, alafu nitaruka nitasoma na 37. 12, Mathayo 24:12 inasema hivi Mathayo 12 na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Maasi ndiyo haya. Mnaona nazungumza maasi ni yapi? Ndio namna kama hivi mnavyoona. Hayo ni maasi. Watu wanavyocheza, wanafanya na wanaposti, kwa sababu hata watoto wetu simu hizi wanashika, wanajifunza nini? Vitu vinavyopostiwa mitandaoni. Automatic maadili yanazidi kuporomoka kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua wapigie wanadamu wapi kwa ajili ya teknolojia, wapige sana wanadamu kwa ajili ya teknolojia. Ndio maana hicho kitu ambacho anakifanya shetani, wapige watu kwa ajili ya teknolojia. Teknolojia, si hata mimi natumia simu, lakini najicontrol nifanye nini hizi simu? Kwa sababu ukifungua peji nyingine unakuta ni ngono, watu wamerusha vitu ambavyo havirushiki, utafanyeje? Na sisi ndio tunafundishia huko, tuwanasue watu kwa kwenye teknolojia. Mathayo 24 nianzie 36 nasema hivi: walakini habari ya siku zile, no, nianzie 37. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila, wakinywa, wakioa, wakiolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Umeona hicho kitu kwamba kama vile siku za Nuhu watu walivyokuwa wakila, wakinywa, wakioa, wakifanya vitu wanavyotaka, wasitambue ni lini gharika itakuja, wasitambue. Kumbuka hata Nuhu aliwafundisha wale watu, alikuwa akiwafundisha namna jinsi dunia ilivyo. Jamani, angalia Nuhu mwenyewe, wale watu wa dunia wengine walichanga kwenda kugongomea ile kupigilia misumari ile safina, lakini hawakuingia. Hata sisi tunavyohubiri hivi, wengine wanakubaliana injili hii, lakini wengine hawataenda mbinguni, na wengine wanatoa sadaka zao kwamba kazi ya iende, lakini wameshindwa kuacha tabia zao mbaya, wameshindwa kuacha ulafi na ulevi, wameshindwa kuacha uzinzi, wameshindwa kuacha ubakaji, wameshindwa kuacha ufisadi, wameshindwa kuacha uuaji, wameshindwa kuacha wizi, wameshindwa kuacha ujambazi, wameshindwa kuacha tabia zote ambazo Mungu hakubaliani nazo, wameshindwa kuacha ushoga, wameshindwa kuacha ulawiti, wameshindwa kuacha dhambi mbaya. Lakini na wanachangia, watumishi wa Mungu wanawachangia. Wakikuta labda mtumishi wa Mungu anahubiri na wanampa kwamba kazi ya Mungu iende, lakini habadiliki. Kwa maana hata wala watu wa Sodoma pamoja na ubao sio walimsaidia Nuhu. Ndio walimsaidia Nuhu kujenga ile safina, walimsaidia, walikuwa wakipeleka wakimsaidia, lakini bado akawa huyu Nuhu anatupotezea muda. Sasa angalia, ndio maana Yesu anasema hivi, kama vile ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, watu walivyokuwa wakila, wakinywa, wakioa, wakifanya nini, wakifanya mambo ovyo ovyo, dhuluma na nini, wasitambue saa aliyoingia Nuhu. Ndivyo inavyokuwa. Watu hawata mambo haya ambayo yanaendelea, dhambi hizi ambazo zinaendelea, mambo mabaya haya ambayo yanaendelea, vitu ambavyo vinaendelea, dhuluma hizi ambazo zinaendelea, starehe hizi na nini. Ukienda huko kuna mahala pengine ukienda watu wanavita vinini vile vimashisha, watu wanavuta vimashisha, wamelewa, wanafanya vitu wanavyotaka. Yaani shetani anamwaga roho na spiriti inawalibu watu, watu hawaelewi waweze kufanya nini. Ukienda huko paka ninawaza watoto wetu tunao huko mashuleni kuna vitu watoto wetu nawaza wanasema Mungu alinde watoto wetu. Hizi magraduation ambayo yanaendelea haya magraduation, Unawaza, Mungu, sometimes mwanangu graduation, mimi sitaki, we maliza tu form 6 kama unaenda chuo, ma graduation mimi sitaki uende. Graduation ndio. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea, watu wanafanya nini, mastarehe, wanacheza na vitu gani na nini. Lakini nataka nizungumze hivi. Wapendwa na rafiki zangu popote pale mnaponisikiliza, sauti hizi zitakoma. Sauti hizi itafika mwisho Kristo atakapofunga injili yake. Sasa hivi Kristo anaandaa watu wake kwa ajili ya kumlaki anapokuja mara ya pili. Kwa hiyo injili hizi zitakoma, hazitakuwa za milele, zitakoma Mungu atakapofunga historia yake, injili itakapofungwa. Ni mimi mjoli wenu na kukumbusha, andaa maisha yako, tengeneza njia yako. Masaa ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo yamekaribia mno. Heri wewe ujitakasae, ukawe nuru ya ulimwengu. Heri wewe unayekaa kumtafuta Mungu masaa yote, kumtafuta Mungu wakati huu. Mungu akubariki sana. Amen.